Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mara nyingi katika mujtamaa wetu huwa kuna misamiati, misemo hii ya Kiswahili. Misemo yenyewe ina maana nzuri ukitazama, na pengine misemo yenyewe haiwi mbali na maadili mema ya Kiislamu. Lakini kwa kweli ukija ukitazama ile misemo na ukija katika waqi'ul amr, hali uhalisia wa mambo yalivyo, utaona ni vitu tofauti. Kama kwamba wale wazee wetu walipoyasema haya maneno, basi na vitendo pia viliisha wakati wao. Tumebakiwa sisi tu na kukariri haya maneno kwenye maisha, lakini ukija ukiangalia hali yetu ilivyo, tuko mbali kabisa na hayo. Mara nyingi utasikia kukinga ni bora kuliko kutibu. Yaani kwamba umpatilize mtu ajikinge ili asipate maradhi, ni bora hilo kuliko kungoja apate maradhi kisha uanze kumtibu. Kuna msemo wasema udongo ufinyange ungali maji, bimaana ukisha kukauka huwezi kufanya unavyotaka, au samaki mkunje angali hai, sijui. Na misemo kama hii utapata misemo hii mara nyingi asema, au yani ziba, usipoziba ufa sio utajenga ukuta. Na ukiangalia dhahiri haya maneno utaona ni maneno ya ukweli, ni maneno mazuri, ni maneno lau kama yatafuatwa basi ni jambo zuri. Lakini mimi nimekuja kugundua katika maisha yetu sisi huku kwetu, mara nyingi utapata tuko kinyume kabisa. Ndugu yako, jamaa yako yuwatolewa nyumba na familia yote yajua, jamani nisaidieni na mimi nilipe kodi, nadaiwa. Hakuna anayemshughulikia. Lakini ifikapo sasa yuwatolewa, vyombo vimerushwa nje, magodoro, vitanda, makabati, visufuria, ishaingia kwenye izara. Sasa hapo utasikia jamani, ndugu yetu msaidieni, kuanze kuchangwa. Labda alikuwa akidaiwa kodi na pesa yake ilikuwa ni ndogo, lakini walipokuja wale maokshenia na kutolewa vyombo, gharama imekuwa kubwa zaidi. Lakini wakati huo watu watachanga sasa, haya wenye kuzunguka na vikadi na nini, family wapigwa simu na nini, mpaka mbona hatukuweza kumsaidia toka pale mwanzo? Mtu leo atakuwa mgonjwa, atamani ndugu zake wende wakamwombee dua, sio kwamba ataka chochote, awaone tu wale ndugu zake. Wallahi hapiti mtu shekhe. Lakini akishakufa tu, ashakuwa maiti sasa, utasikia mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, hospitali pale watu wamekuja wengi, wenye kutaka kuzika, nyumba imefurika hivi. Sasa tutauliza hivi, aliye hai hana thamani kuliko maiti? Yani maiti ndio mwenye thamani zaidi kuliko aliye hai? Au leo ndugu yako ana hali ngumu, ana maisha magumu, yuomba mumsaidie, ana fikra, atakufanya biashara, hana pesa, amwendea yule, akimwendea yule, aendea matajiri, watu wote hawamfahamu na kila mmoja mpeleka huko, mpeleka huko. Ndugu yule pengine aanguke sasa, kama ni stress, apate stress au apate pressure, ama labda apate heart attack mathalan, apoteze mkono na mguu, yani awe sasa ni mgonjwa. Basi wallahi hata India shekhe, wale wale ndugu na marafiki wataanza kumchangia pengine milioni 10, na labda yeye akihitaji labda 200,000 au 300,000 afanye biashara yake, lakini hakuchangiwa. Lakini alipokuwa sasa yuwafa atakupelekwa India milioni 5, milioni 6, watu watachanga, watachangiwa. Mbona sisi hatudiriki mambo tukayafanya mapema, tukayapatiliza yale mambo? Mbona watu wasubiri tu wakati wa hasara ndio tuanze kufanya? Hii tabia nataka tuibadilishe. Ile misemo tunapoitoa iwe ni misemo inayoendana na uhalisia wa mambo, isiwe ni misemo lakini uhalisia sisi tuko tofauti. Hii ndivyo tunavyoishi leo, hatusaidiani leo. Yani mpaka sasa kuwe ni hatari sasa. Mtu afadhali akusaidie umekufa, ama uenda kufa sasa, uenda India milioni kadhaa zitatolewa, lakini ulipokuwa unataka 100,000 na pengine hiyo pressure kukupanda ni huko stress labda za hizo 200,000 ulikuwa ukizitafuta. Ni jambo fikra imenijia tu nikataka nieleze, pengine hasa huenda yakapata masikio haya maneno na yakaweza kutibu au kurekebisha baadhi ya tabia zetu hizi mbovu tulizo nazo. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wa Ramadhan Mubarak. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.